Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko hapa na bidada kama unavyomuona. Leo tumetembea tena, tumekuja kumtembelea mama yetu ambaye ana matatizo makubwa sana, na watu wengi sana tumeona maoni yenu yakiwa naelezea kwamba tujitahidi at least kwa upande wa afya tumpeleke hospitali au tumpeleke akaombewe, ili mradi tu apate nafuu ya maisha yake kwa ujumla. Sasa hivi tokea atoboe zile siri za Freemason katika mitandao ya kijamii, na hali yake imekuwa ni tete kidogo kwa namna moja au nyingine. So leo nataka tuzungumzie kidogo swala hilo, na unavyoona hapo mbele tupo na dada ambaye yeye ni ndugu huyu ni ndugu wa karibu kabisa. Atajitambulisha na ataelezea mahusiano yake au ndugu wake kati yake yeye na bi mkubwa ni nini hasa, na pia atatuelezea jinsi hali ilivyo kwa upande wake akiwa kama mwanafamilia, bi mkubwa imekuwaje kuwaje mpaka hapa walipofikia, na wao kama ndugu wamelipokeaje hili swala. Naam, habari za saizi?
Salama, kwema.
Ma, ungejitambulisha unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anastasia, ni binti wa mama hapa ambaye amepatwa na matatizo haya. Mimi ni mtoto wake mdogo ambaye yeye na mama yangu amezaliwa tumbo moja, yani mama yangu mkubwa tuseme hivyo. Kwa hiyo wao, yeye ana mtoto mmoja wa kiume na mama yangu mimi ana mtoto mmoja wa kike ambaye ni mimi. Yeah.
Kwa hiyo huyu bi mkubwa hapa wewe unamuita mama mkubwa?
Yeah, namuita mama mkubwa.
Naam, na labda ungetuambia labda kwa upande wenu nyinyi, labda maisha ya mama yako mkubwa yalikuwaje hapo mwanzoni mpaka sasa hivi alipofika?
Kiukweli ni kwamba mama hapa kipindi cha nyuma kabla ya kuingia Dar es Salaam walikuwa wanaishi Shinyanga na mumewe. Hivyo walivyotoka Shinyanga wakaamua kuja kuanzisha maisha yao pia huku Dar es Salaam. Baada ya hapo wakawa na biashara hivyo, maisha yanaenda hivyo, si unajua tena pilika pilika hapa na pale. Mwisho wa siku alivyokuwa anapatapata kidogo visenti senti, mwanaume aliamua kutoroka na pesa akamtelekeza tuseme, yani akaamua kumkimbia hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku alipokuwa amemkimbia mama hapa alibaki katika wakati mgumu sana, akawa haelewi aanzie wapi, yani haelewi, yani mwelekeo wake wa maisha na maana ukaharibika kabisa. Baada ya hapo akaona kutokana na situation kwamba mumewe hayupo na amemtoroka na yeye hana mwongozo wa kufanya chochote, ikabidi sasa aangalie situation nyingine ambao sisi mwisho wa siku tuje kushangaa tu naye amevuma tu ghafla, maana ana pesa hivyo. Kwa walivyo ndo tuseme kwamba ndo walipoamua sasa kujiingiza Freemason pasipo sisi wenyewe kujua. Ndio.
Kwa hiyo ni ghafla tu mlimuona mama yenu mkubwa ana fedha, yani ana maisha mazuri.
Tulishangaa tu ghafla na hela, maisha mazuri nini, anatoa mizigo China, analeta huku Tanzania, hivyo anaenda anarudi. Ndio kama hivyo. Sasa mwisho wa siku tunakuja kugundua hili swala ni kwamba mambo yameshabuma. Ndio akaanza kubadilika hivyo kama hivyo mnavyomuona hali yake.
Kwa kipindi ambapo alivyokuwa na fedha, nyinyi kama ndugu zake kwanza mlilipokeaje hili swala? Labda mlimpeleleza kumuuliza kwamba ni nini ambacho kimemtajirisha kwa ghafla kiasi hicho?
Kiukweli yeye madai yake alichokuwa anasema kwamba alichukua kama mikopo. Alikopa mkopo, baada ya kuchukua mkopo pesa aliyochukua akabidi aiwezeshe, baada ya kuiwezesha ndio ikabidi akafungua biashara hivyo kwenda nje anarudi. Na sisi wenyewe pia alikuwa anatusapoti kwenye shida mbalimbali. Hivi tukabidi tuseme kwamba tusijaji sana, tunajua kila mtu na maisha yake na unasema kila mtu ana siri yake katika utajiri wake hivyo.
Kwa hiyo mlivyomuona kwamba mambo safi, mkajua tu kwamba moja kwa moja labda kama kwa ni kwamba alikuwa anawaficha, yani akamwambia kwamba ni mkopo na sio kwamba amejiingiza katika mambo kama haya.
Yeah, yeye alituambia kwamba amechukua mkopo kiasi kikubwa tu benki kwamba wamemkopesha. Mwisho wa siku ndo akaamua kufungua biashara, ndo kama hivyo akaanza kuwa tajiri. Yani tulishangaa akawa na hela yani za kupindukia, mpaka tukashangaa, huyu mtu vipi, mbona ghafla tu amevuma, hali ya kwamba maisha yake yalikuwa ni ya chini hivyo.
Na kwa kipindi ambapo akiwa na fedha, labda nyinyi kama wanafamilia mlikuwa mnanufaika chochote na fedha zake?
Yeah, alikuwa anatusapoti. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nasoma hivyo, nikihitaji kiasi chochote cha pesa kwamba mamangu amefeli, sababu ni ndugu yake, kwa hiyo mimi kama mtoto wake alikuwa ananisapoti.
Na mkiwa na shida anatoa fedha.
Chochote kile katika familia, kwa yeye alikuwa anatoa mchango mkubwa sana katika kuwasaidieni.
Ndiyo, alikuwa anatoa pesa.
Labda hili swala baada ya hayo yote kutokea, uchumi wake kuyumba, yani uchumi ulivyoyumba, yani ilikuwaje, yani ilikuwaje mara ya kwanza kabisa mkaona kwamba hey, sasa hivi hali ya kifedha ya mama yenu mkubwa imebadilika? Ilikuwaje? Labda ni kwamba mlianza kuona anaanza kuuza vitu au ilikuwaje kwaje labda hapo situation?
Kwanza mwanzo nilikuelezea kwamba alikuwa anachukua mizigo China analeta Tanzania. Badala ya hapo alisitisha hiyo shughuli ya kwenda nani China na kuleta mizigo Tanzania, akawa anachukulia tu mzigo hapa hapa. Mwisho wa siku tulikuwa tunaona kama bidhaa zinaanza kupungua, hivyo mali zake yani zinaanza kupotea taratibu. Mara tukikaa naye anatuanza kutuambia, oh, mara si ndani nimeona mtu, mara si nimeona vitu gani. Sisi tunashangaa huyu mtu vipi? Kwani shida ni nini? Tukimueleza atuelezee. Ah, hamna tu, mimi nashangaa tu, naona vitu vya ajabu ajabu kiasi cha kwamba mpaka sasa hali imezidi kuwa mbaya. Ndio akaamua sasa kutufungukia kwamba bwana, mimi hizi mali nilizokuwa naziona nilijiingiza Freemason. Yeah.
Naam, alivyowaambieni hivyo kwa mara ya kwanza kabisa kama wanafamilia mlilipokeaje hili swala?
Kwa kweli tulishtuka. Tulishangaa sana kwamba ina maana kumbe ameingia kwenye Freemason bila sisi wenyewe kujua na hajatuhusisha na kitu chochote kile. Ina maana kama angeamua kufanya hata lolote baya kuhusu sisi tusingejua chochote kinachoendelea. Hivyo.
Je, kulikuwa na lawama labda kumlaumu kwamba kwa nini umefanya hivi, kwa nini umechukua maamuzi haya na vitu vingine kama hivi?
Kwa hali ya kawaida lawama zipo kama unavyojua. Lazima lawama ziwepo kwamba ndugu lazima wapaniki kwanza, kwa nini umefanya vitu kama hicho? Kwa sababu kwa sasa hivi shida tunaipata sisi ndugu. Maana mwanzo sawa alikuwa anapata pesa ndio maisha yake alikuwa anaenda, lakini kwa sasa hivi sio kwa maana kuja sisi sasa hivi sisi wenyewe hatuna pesa. Alafu yeye hali yake ndio kama hivi imeshakuwa mbaya. Kwa hiyo inabidi sisi ndio tupate gharama za kumtena za kumgharamikia tena yeye, hali ya kwamba sisi hatuna chochote cha kufanya na hatuna pesa.
Kwa hiyo sasa hivi issue ya afya yake, labda sasa hivi tunaona kwamba afya yake pia imeyumba, anakuwa na pressure, kuna vitu anaviona anadai kwamba anaweweseka na vitu vingine kama hivyo. Nyinyi kama ndugu labda mmejipanga kumsaidieje?
Hilo sasa inabidi hapo familia iingilie kati. Kama wanaweza kutoa michango waweze kumsaidia, yote yanawezekana. Maana kwa upande wangu mimi kama mama yangu mimi, yeye kiwango chake cha pesa bado ni, yani kiwango chake cha maisha ni cha chini mno. Ndio maana nikasema hilo swala inabidi familia waliingilie kati waweze kumsaidia.
Na swala hili la yeye kujiunga Freemason na amejitoa, labda mlimuhoji labda kwamba amejitoa toa vipi, nini hasa kimesababisha yeye kujitoa mpaka mambo yakawa tofauti na hapo awali?
Yeye ni kwamba baada ya matatizo yote hayo aliulizwa, familia ilimkalisha chini ikaanza kumhoji kwamba kwa hiyo kama ulikuwa unapata pesa iweje sasa hivi ufanye nini, umekwama? Yeye alichodai amesema kwamba yeye alichofanya ashindwe au kilichofanya uchumi wake ushuke, walimwambia atoe kafara, ambayo hiyo kafara anataka kumtoa, atakuwa amtoe mtoto wake ambaye ni kakaangu mimi, ambaye ni mwanae yeye, ambaye amemzaa na ambaye ni mtoto wake wa pekee. Umeona? Kwa hiyo hilo swala limekuja kwake yeye kama, yani kwake limekuja kama gumu. Ni ngumu kulipokea kwa sababu kwanza mtoto ni mmoja, pili amtoe kafara. Hivyo ndio kama hivyo wakamwambia kwamba wamtoe mtoto kafara, yeye akashindwa kutoa kafara.
Ulikuwa unazungumzia issue ya kafara, hebu tuambie vizuri kuhusiana na yeye kutoa kafara na mpaka mwisho wa siku akashindwa na uchumi na hali yake ya afya pia zikayumba kwa ujumla.
Kiufupi ni kwamba badala ya kumwambia kwamba atoe kafara, yeye alichokujitetea sasa kwao, akawaambia kwamba inakuwaje sasa hivi mniambie kwamba mimi nimtoe mtoto wangu kafara? Mbona mwanzo ulikuwa sitoi kafara na nilikuwa napata pesa? Wakamwambia kwamba yeye anavyoelezea sasa yeye mwenyewe kwamba mbona sisi kafara ulikuwa unatoa? Yeye akauliza ulikuwa unatoa kafara kivipi? Akasema kipindi ulivyokuwa unapata pesa ilikuwa tunachukua fanyaje? Yaani ilikuwa tunachukua uzazi wako pasipo wewe mwenyewe kujua. Na hapo ulipo kwamba huwezi tena kubeba mimba kwa sababu vizazi kwa tunavitoa sisi pasipo wewe mwenyewe kujielewa. Kwa hiyo sasa hivi vizazi tumeshavitoa, kilichobaki sasa hivi tunamtaka mtoto wako. Na ndio maana unaona sasa hivi Tunakusumbua na kama hivyo uchumi umepungua kwako, inabidi utoe kafara. Kwa hiyo hapo mama ndo aliposhindwa. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi sasa baada ya kushindwa kumtoa kafara mwanaye, uchumi wake umeyumba, naye mwenyewe pia tunaona afya yake naye pia imeyumba. Je, kuna uwezekano labda naye pia akawa anatakiwa kutolewa? Kwa sababu watu wengi sana wanasemekana kwamba wakitoboaga hizi siri na vitu vingine vikitokea, waga na wenyewe pia waga wanapotea, yani wanapoteza maisha kwa ujumla. Hili swala labda yeye analizungumziaje mama yenu mkubwa?
Kwa hilo swala kiukweli, yeye kwa kweli hajatuelezea kuhusu kutolewa, bali yeye alichotuambia ni hicho kwamba wanachohitaji wao ni kumtoa mtoto wake, na yeye ni ngumu kwa sababu mtoto wake ni kama yani ndio kama roho, ni mmoja tu, ni ngumu kumtoa. Yeah.
Labda sasa hivi kama familia labda mnaona kwamba kipi kinaweza kikamsaidia, yani kama mtu akitaka kumsaidia yani mama yenu mkubwa, ni kwa upande upi sana sana labda wampeleke? Maana afya tumeona kwamba inayumba, inatakiwa apelekwe hospitali, na ukiachana na mambo ya afya, lakini kuna hii issue ambayo pia inamkabili ni kwamba apelekwe kwa mganga au apelekwe kuombewa au afanyweje, yani ili mradi tu kumnusuru na haya matatizo yanayomkuta. Kwa hiki kitu ambacho kimemkuta mama yenu mkubwa, hebu ungetuambia katika suala zima la kumuuguza ni vitu gani ambavyo mnapitia, ni kama changamoto sana sana ambazo mnapitia kutoka kwake yeye, na nyinyi pia kama wauguzi ni changamoto zipi ambazo mnapitia sana sana kwa sasa hivi?
Kiukweli changamoto tunazopitia sasa hivi ni kubwa mno, kwa sababu imeshafikia sasa stage kwamba hata anapokuwa ndani huwa anaweweseka. Unaweza tu ukashangaa umekaa, mara anaita watu majina, mara Yusufa, mara sijui nani. Sasa tunajiuliza hii tatizo inakuweje? Usiku akilala anaweweseka, anapiga makelele, ni kwamba yani sisi wenyewe hatulali. Tunafanya kazi ya kumwangalia. Ndio.
Na kwa upande wa afya yake labda ni kipi sana sana kinajitokeza mara kwa mara?
Ya, ni kwamba mara kwa mara huwaga anapataga shida ya kuzimia. Na anapokuwa anazimia, akija akishtuka anaanza kuita oh, mara mwanangu, mara kuna watu wamevaa sijui suti nyeusi anawaona. Hata muda fulani unakuwa mkimpeleka chooni, mnaweza mkampeleka chooni akaanza kuniambia, hivi nyie hamuoni watu hapo wamesimama? Sisi tunashangaa watu wako wapi, mbona tuwaoni? Ila sasa watu wanaona yeye, sisi tunakuwa hatuwaoni hao watu. Yeah.
Kwa unasema kwamba akilala anaweweseka na anasema kwamba mwanangu mwanangu na vitu vingine kama hivyo.
Ya, anaita mwanangu, anaita oh, jamani nisaidie, kuna watu wanaingia humu ndani, mara anapiga kelele, tunachomwambia kwamba mtoto wako si yupo, hamna mwanangu, mwanangu, wanasema mwanangu anamchukua, anamchukua, yaani hivyo ni anaweweseka.
Na labda kwa hili swala labda mwanaye huyo wa pekee wa kiume ambaye aliogopa au aligoma kumtoa, huyo mwanaye ambaye aliogopa kumtoa labda ana lipi la kusema? Ni kaka yako huyo, yeye amesema lipi sasa?
Kiukweli kwake yeye mwenyewe pia ni changamoto, kwa sababu yeye mwenyewe lazima hapo alipo awe na stress. Kitu kama hicho kinapomtokea mtu lazima awaze kwamba ile jambo ni linamuhusu tena yeye.
Na yeye amelipokeaje mwanaye?
Yeye yani alivyolipokea kwamba yeye mwenyewe amechanganyikiwa kwanza. Lazima achanganyikiwe, hata kama ingekuwa ni wewe uambie mama yako anataka kutoa kafara, lazima upate wakati mgumu kwa wakati huo, si ndio? Hivyo. Kwa hiyo yeye anachodai kwamba yeye anachosisitiza ni kusisitiza watu kwamba mamake apelekwe kwenye maombi ili ile swala lipite liishe. Kwa sababu hata tukisema tuende hospitali ni ngumu. Tukisema tuende labda kwa wataalamu ni ngumu. Yaani hakuna kitakachosaidia chochote zaidi ya maombi. Yaani hapo sana sana tumshirikishe Mungu. Ndio kinachohitajika hapo. Yeah.
Na labda kwa upande wa hili swala limeshatokea na sasa hivi kitu ambacho kinachomsumbua sana, tumeona kwamba ni vitu vingi vinamsumbua, na labda nyinyi wenyewe labda hizi habari maanake mara ya mwisho tunakuja huku tunafanya naye interview, kulikuwa kuna rafiki yake anamuuguza. Nyinyi habari mlizipataje mpaka mkaamua mje na rafiki yake leo hatujamkuta? Imekuwaje?
Kiukweli ni kwamba kipindi kabla sasa tujaanza kujua hii taarifa, alimwambia jirani yake ambaye alikuwa anamuona alikuwa anamuuguza sasa kwamba hataki hili swala ndugu ajue. Ila badala ya hapo kumuuguza uguza nini, naye na mambo yake ya majukumu na familia yake, akaona mambo yamekuwa mazito.
Unajua unaweza kuuguza mgonjwa mwisho wa siku akakufia na usijue umpeleke wapi. Ndio akabidi atushirikishe ndugu, tukabidi tuje. Hivyo.
Alikuwa anafanya hili swala kama siri, yani hataki ndugu mjue.
Alikuwa anafanya siri kwa sababu yeye hapo si alikuwa hajatuambia kama yuko Freemason. Kwa hiyo akaona kwamba nikiwaambia itakuwa so. Ikabidi aamue tu kukaushia kwamba aseme kwamba bwana wewe niuguze, mimi nitakapopona mambo mengine yataendelea. Hivyo kwa hiyo sasa naye muuguzaji alipoona hali inazidi kuwa ngumu, kaona hapana. Ili swala lazima niwafikishie ndugu zake. Ndio.
Nyinyi sasa hivi kama ndugu, labda mna kipi sasa hivi cha kufanya, kwa sababu ameshakaa nyumbani kwa muda mrefu sasa hivi zaidi ya wiki kadhaa na hali inazidi kuwa mbaya. Cha kufanya sasa hivi ni nini sana sana, labda mnataka mchukue hatua ipi ili kumsaidia?
Tumekaa kama familia, tumejadili hili swala, tukaona kwamba tumpeleke kwanza hospitali. Itakaposhindikana hospitali inabidi tuangalie mambo mengine, hata kwa mtaalamu tumpeleke. Itakaposhindikana hapo inabidi sasa tule swala tumshirikishe Mungu akafanyiwe hata maombi. Ila baadaye ya kumpeleka kwanza hospitali tukajua shida ni nini, maana kuna muda pressure waga inapanda inashuka. Kuna swala ambalo sisi linatutatiza.
Na kwa hiki kitu ambacho kimetokea kwa mamako mkubwa, ukiwa kama kijana, ukiwa kama mwanafamilia au muhanga, mtu ambaye swala hili limetokea katika familia yenu, una kipi labda cha kuwashauri watu ambao wanatazama sasa hivi, yani ushauri wako?
Kiukweli mimi ninachoshauri watu ni kwamba wasikurupuke, yani wasifanye vitu kabla ya kufikiria. Kwa sababu hususan kwamba kama aliyomkuta mimi mamangu mkubwa, yeye alifanya jambo pasipo kujua kwamba baadaye kitakuwa na madhara gani. Umeona? Yeye amefanya tu kama yeye na sisi familia hajashirikisha, mwisho wa siku ndo kama vile amemkuta, familia inaanza kusumbuka. Na hilo swala la Freemason sio zuri. Watu wasije wakafikiria tu watu wanaingia huko wanapata hela, ila mwisho wa siku madhara yake ndo kama haya sasa. Yeah.
Na kitu ambacho labda umejifunza kwa tabu ambazo anazipata mamako mkubwa ni kipi sana sana umejifunza, yani ambacho kimekufunza kitu katika maisha yako kutokana na huu mkasa ambao umetokea?
Kikweli kitu ambacho nimejifunza ni kwamba, ukweli ni kwamba nilichojifunza ni kwamba tusipende vitu vya mteremko. Yaani shortcut kwamba ni mbaya mno. Yaani hususan ni kwamba bora mtu upambane, ujue unajisaidiaje, unapata pesa kupitia jasho lako mwenyewe, ila si kwa hali hii.
Basi sawa. Naam, mtazamaji, kama ulivyoona, huyu alikuwa ni ndugu wa bi mkubwa ambaye yamemkuta mambo mazito, na kama yeye mwenyewe alivyoelezea, wakiwa kama wanafamilia, hali ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho ametuelezea vizuri kabisa, na kitu ambacho yeye pia amejifunza na ushauri wake kwa ujumla, na jitihada ambazo sasa hivi ameamua azichukue kwa ajili ya kumsaidia mama yao mkubwa ili aweze kuiepuka au kuvuka hizi changamoto ambazo amekutana nazo mara tu baada ya kutoa siri na kujitoa katika chama cha Freemason ambacho kilikuwa kinamsaidia kiuchumi hapo mwanzoni baada ya maisha yake kuwa magumu, na mpaka sasa hivi anavyoendelea. So kitu ambacho sasa hivi tunataka tufanye ni kwamba kama yeye mwenyewe alivyoelezea ni kwamba amedai kwamba mama yao mkubwa anasumbuliwa sana na matatizo ya kiafya. Kwa hiyo nataka kwanza tusolve kwanza tatizo hilo la kiafya, issue ya yeye kuzimia, mambo ya pressure na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tumpeleke kwanza hospitali, alafu baada ya hapo tuangalie utaratibu mwingine ambao unaweza kumsaidia yeye ili kuepukana na hizi adha ambazo anapitia sasa hivi. So kuwa nasi, endelea kutufuatilia. Tunataka kwanza tumpeleke hospitali na tumeamua kwamba katika tukio hili la kumpeleka hospitali tukuhusishe kwa namna moja au nyingine au ulishuhudie. Kwa hiyo tutakuwa tutalirusha hapa hapa, kwa endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya kupata full detail na kuweza kujua hiki kisa kitaishia wapi na bi mkubwa hatima yake itakuwaje. Na pia tunajitahidi pia kupata nafasi ya kuzungumza na mtoto wake wa kiume wa pekee ambaye tumeona kwamba ndiye amesababisha mama yake ameingia katika changamoto hizi baada ya mama yake kuamua kwamba kuto kukubali kumtoa kama kafara. Kwa hiyo naye pia tutazungumza naye, naye pia analizungumziaje au anazungumziaje uamuzi ambao ameufanya mama yake mzazi katika swala zima la kujiunga na chama hicho cha Freemason. So hakikisha tu unakuwa karibu nasi, weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.